Kama stori za riwaya, lakini ana maana. Anasema hamjui kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu? Yaani wewe hapo ulipo, popote ulipo, wewe ni nyumba ya Mungu na Mungu anakaa ndani yako. Kuna mtu atabisha, atasema haiwezekani. Yaani Mungu asikae ndani yako, kwa hiyo inawezekana hilo? Tunavyoona kama tunavyoona wachawi, Wachawi majini yanakaa ndani yao, waganga kienyeji majini yanakaa ndani mwao, yaani jini linakaa ndani ya mtu, linaingia ndani ya mtu. Mchawi anakuwa na majini 50 yako kwenye mwili wake. Tukiongea hivi ndio unaweza ukaelewa. Kwa hiyo kama mchawi majini anaweza kukaa ndani ya mwili wake, mganga majini akakaa ndani ya mwili wake, sawa? Ndio maana unaambiwa hivi, wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako, usijiharibu. Kwa hiyo wewe mwanadamu, Mungu ana uwezo wa kukaa ndani yako wewe. Amen.
Amen.
Ndio maana unaambiwa usiliharibu hekalu hilo. Yaani usijiharibu wewe mwanadamu, usikae ukaharibu mwili wako, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako na Mungu anakaa palipo pasafi. Tunaona Ezekieli, wana wa Israeli walipanga kumjengea Mungu nyumba. Wanasema tutamjengea Mungu nyumba mwakani. Kwa hiyo tujipange mwakani ndio tuanze kujenga hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu tujenge mwakani. Mungu anawasikia. Mungu anamtuma Ezekieli, anamwambia hivi, nenda waambie hao wana wa Israeli kwamba wanapanga kunijengea mimi nyumba mwakani, wakati wao wenyewe ni nyumba yangu. Yaani wao wenyewe ni hekalu la Mungu, wao wenyewe mimi nakaa ndani yao. Sasa waambie kwanza wajitengeneze wao kwanza sasa hivi, huko kusubiria huko mwakani, waje mpaka kuja kufika mwakani kujenga ile jengo la tofali, sawa, na bati. Kwanza waanze wao ndani, wasifikiri kwamba mimi hekalu langu ni ile la matofali. Hekalu langu mimi ni wewe mwenyewe hapo hapo ulipo, wewe ni hekalu langu, sawa. Kwa hiyo Ezekieli akaenda kuwaambia, nyinyi acheni utani bwana. Nyinyi ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu. Jitengenezeni kwanza nyinyi, kisha ndio mwende mkamjengee Mungu kule nyumba. Utamjengea nyumba Mungu mwakani, wakati tayari Mungu anaishi ndani yako au anataka kuishi ndani yako. Kwa wale ambao wanakunywa pombe, sawa, wachawi, hao wote wanaharibu hekalu la Mungu. Yaani ukiwa unavuta sigara, sigara inaingia kwenye mwili wako, na huo mwili sio wa kwako, ni wa Mungu, na Mungu anatakiwa akae hivyo. Yaani ushakusikia zile stories za kuna mtu anasema hivi, majini yangu bwana hayapendi uchafu, majini yangu bwana hayapendi uchafu, sio? Yaani ushakusikia mtu wa hivyo? Sasa kama mtu ana majini na yale majini yake anamwambia kwamba hayataki uchafu, Sasa wewe Mungu anayekaa kwenye mwili wako, atatakaje uchafu? Kwa hiyo Mungu ni zaidi ya hayo majini, ni zaidi ya hayo mashetani. Sasa kwa hiyo Mungu hataki uchafu ndani yako. Utasikia jini langu bwana halipendi kunywa pombe, halipendi sigara. Sasa kama jini halipendi, liko ndani ya mtu na linamuongoza yule mtu asinywe pombe, asivute sigara. Sasa wewe ambaye Mungu anakaa ndani yako halafu hujui, unataka uvute sigara, wewe ni kama unamkosea Mungu. Kwa hiyo unaharibu mwenyewe nyumba ya Mungu, unajiharibu. Na anasema mtu akiharibu hekalu hilo na mimi nitamharibu. Yaani Mungu anasema ukijiharibu wewe na Mungu atakuharibu. Atakuharibuje? Njia za Mungu ni nyingi, hazichunguziki. Ukipenda hii dunia, ukitaka uwe na hekima na hii dunia, hekima ya dunia hii kwa Mungu ni upumbavu. Kwa sababu ukitaka uonekane bora kwenye hii dunia, kwa Mungu utakuwa ni 0.0. Yaani kwa Mungu huna max hata moja. Ni heri kuonekana mpumbavu kwenye hii dunia, kwa Mungu utakuwa umeijaza tele. Tunaona watu ambao ni wachawi wanajikuta kwamba wao ni wajanja sana, wanajua sana, lakini mwisho wao ni kwenye kiberiti, ziwa liwakao moto na kiberiti. Tuwaombee tu Mungu aokolewe. Wasipookolewa ndio mwisho wao, hakuna sehemu nyingine watakao kwenda.
Amen. Amina.
Kwa hiyo anasema mtu akiharibu hekalu nitamharibu. Kwa hiyo kuna mambo ya dunia, kuna mambo ya kidunia na kuna mambo ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, kuna mambo ya kidunia na mambo ya Mungu. Kwa hiyo wewe mwanadamu, akili yako ndio sasa itaamua ufuate wapi, umsikilize Mungu au isikilize dunia. Sawa? Na Biblia inasema shetani ndio Mungu wa dunia hii. Yaani Biblia imeshasema kabisa, yaani Mungu ameidhinisha kwamba shetani ndio Mungu wa dunia hii, ambaye amepofusha fikira za wasioamini ili ile nuru ya injili ya Kristo isiwazukie,
Amen. Amina.
ili ukweli wa Mungu, taa ya Mungu ndani yao isiwake.
Amina.
Anapofusha fikira zao.
Amina.
Ndio anakuambia kunywa pombe sio dhambi, kula bia sio dhambi, kuiba sio dhambi. Ni shetani ndio anafanya hiyo kazi, sio Mungu.
Amina.
Shetani wa dunia hii. Ndio maana naambia ukitaka uonekane superstar kwenye hii dunia, basi ndio uko chini ya shetani. Na uwezo ukawa superstar kwenye hii dunia kama hujawa chini ya shetani, hakuna hicho kitu. Sawa, kuna vitu viwili, kuna Mungu na shetani. Kwa kama upo kwa Mungu, upo kwa shetani, lakini huwezi kusema kwamba mimi siko kokote. Hakuna kitu kama hicho. Na unaweza ukasema mimi nina Mungu, lakini Mungu yupi? Maana shetani naye anajiita Mungu, mizimu inajiita Mungu.
Amina. Amen.
Kwa hiyo hata unapoomba lazima useme ni Mungu gani. Warumi 8 ule mstari wa, tunaanzia mstari wa 5. Warumi 8 anasema hivi, sikiliza. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, yani ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, umesikia? Roho Mungu anakaa ndani yako. Ikiwa Mungu anakaa ndani yako, basi mwaifuata Roho, lakini mtu awaye yote isipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Amen. Umeona anachokiongea hapa? Anasema hivi, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Mambo ya mwili, matendo ya mwili, Wagalatia ameshasema ulevi, uzinzi, wizi, uchawi, kutokuamini, ufisadi. Haya ndio mambo ya mwili unayafanya kujifurahisha wewe na mwili wako wewe na maisha yako. Hayo ndio mambo ya mwili. Sawa. Fitina, kwenda kwa waganga, hayo ni mambo ya mwili. Sawa. Anasema wale wafuatao roho, mambo ya roho, amani, upendo, furaha, uaminifu, utu wema na fadhili. Yaani mwili una mambo mengi sana kuliko roho. Roho ina mambo machache kama 7 tu hivi. Sawa. Kwa sababu mambo 7 anabeba vitu vyote. Umeona? Kwa hiyo lakini mwili kwa sababu hauna mambo yale 7 ambayo ni muhimu, mwili una mambo mengi sana, mengi sana. Kutokuamini, uchawi, hayo ni mambo ya mwili. Kunywa pombe, kuvuta sigara ni mambo ya mwili. Unaufurahisha mwili wako. Ukinywa pombe unajisikiaje? Ukivuta sigara unajisikiaje? Unafurahisha mwili wako, sio roho yako. Mambo ya roho, wewe unasema kwamba roho Roho huvumilia, sawa, hufadhili, sawa, upendo, roho hiyo, sawa. Kwa hiyo roho inakubali na hali halisi alionayo, sawa, lakini mwili hautaki kubali, unataka uonekane. Na ukumbuke Mungu alipomuumba mwanadamu, Adamu, roho imetoka mbinguni, mwili umetengenezwa kwenye mavumbi duniani hapa. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti, kuna mwili na roho, sawa. Kwa hiyo roho imetoka mbinguni, mwili umetolewa duniani, yaani udongo. Mungu alimaliza kuumba dunia, akachukua udongo akautumbukizia roho, ndio akafanyaje? Udongo ukapata pumzi, sawa, akaingizia roho ya nani? Ya Adamu. Kwa hiyo mwili na roho ni vitu viwili tofauti. Mwili una akili na roho ina akili, ila nafsi ndio inaunganisha vitu vyote kwa pamoja, ina connection. Yaani sijui nisemeje, ambao wanajua mambo ya kitaalamu, sijui nisemeje. Yaani nafsi ndio kama center, sijui ni center, sijui nifanye, yaani inachukua kutoka kwenye mwili, inachukua kutoka kwenye roho, inaunganisha pamoja, alafu kinasomeka kitu kimoja. Ndio kazi ya nafsi. Lakini mwili na roho ni vitu viwili tofauti. Amen.
Amina.
Kwa hiyo unaambiwa wewe usijiharibu, Mungu anakuhitaji hivyo hivyo ulivyo.
Amen. Amina.
Kwa hiyo duniani hapa mwili unasema hivi, kwa sababu wewe unamwabudu Mungu unataka uende mbinguni, alafu mwili ubaki, kwa sababu ukifa mwili unabaki hapa kwenye vumbi, alafu roho sasa ndio inaenda juu. Ikifika kule kwa Mungu ndio inapigiwa sasa mahesabu yako, wanakukalkuletia, bwana, maisha huko unaishi duniani, wewe kwako ni huku, unaenda tu kwenye moto, huku hutakiwi kwenda. Sawa. Sasa roho, mwili una akili na mwili unazungumza. Kinachofanyika ndiyo maana mwili unahakikisha wewe mbinguni hauendi. Yaani mwili na roho vimekaa sehemu moja, lakini havikutani. Ukisoma Wagalatia hapa nakwambia ndio maana hawaelewani, mwili na roho hawaelewani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukifa hapa utaenda mbinguni, mwili utauacha hapa, utarudi kwenye mavumbi. Kwa hiyo mwili haukubali, unasema wewe kama unanitumikisha lazima wote turudi wapi? Wote tubaki hapa hapa kwenye vumbi. Sio nitumikishe mimi alafu wewe uende uniache. Wewe utabaki hapa hapa. Sasa mwili ndio matendo ya mwili. Warumi 8 mstari wa 5 pale ndio anasema hivi, mwili hauwezi kumsikiliza Mungu hata siku moja. Mungu ndio aliyeumba mwili lakini haumsikilizi, kwa sababu nia ya mwili ni uadui na Mungu. Kwa nini? Hautaki roho ya mtu yoyote iende kwa Mungu. Umeona? Ndio maana mwili ni adui wa Mungu. Na wala Biblia imesema na wala haiwezi kutii sheria ya Mungu.
Amen.
Mwili hauwezi kutii sheria ya Mungu.
Amina.
Ndio wale watu wanaona ukiambiwa jamani kujichubua ni dhambi, watu hawataki. Kuweka rasta ni dhambi, hawataki. Yaani huo ni mwili ndio unamfanya mtu afanye hivyo. Lakini ukiwa na roho inayotawala ndani yako, ambao umempa Mungu maisha yako, Mungu akakaa ndani yako, huwezi kuongeza kitu chochote kwenye mwili wako. Sawa? Useme ngoja niweke rasta, niweke wigi, sijui nijichubue niwe mweupe, sijui nifanye hivi. Hivyo vitu vyote huwezi kuvifanya. Utaridhika na hali yako. Utafanya hivyo kwa sababu mwili umeshakutawala. Yaani mwili ukishakuwa na nguvu kuliko roho, hapo ndo matokeo yake unakuwa mchawi, unakuwa mwizi, unakuwa mlevi, mvuta sigara. Maana yake uko chini ya mwili, yaani mwili ndio unakuongoza wewe, sio roho. Roho haina mamlaka tena. Lakini wewe ukiwa unaongoza mwili wako, huwezi kufanya hivyo vitu.
Amina.
Kuna watu hawanywi pombe, hawavuti sigara, yaani wako kama walivyo hivyo hivyo walivyo. Amen.
Amina.
Lakini tunaona akina mama ndio wanaongoza wengi kwa kuharibu hekalu la Mungu, kwa kujiharibu. Tofautisha na wababa. Wababa wanalizikaga na hali zao sana. Hata ukimwambia kitu kwanza anakichuja, anakipima kwanza kwenye Chekeche. Sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu mwanaume ni mtawala katika uhalisia wote. Ukiona mbinguni Mungu ana muonekano wa mwanaume, anasema tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Sawa, Mungu ana muonekano wa mwanaume. Sawa. Malaika wengi wanaonekana wana muonekano wa mwanaume. Sawa. Na mwanadamu wa kwanza kuibuliwa alikuwa ni nani? Mwanaume. Umeona? Kwa hiyo kusema tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, maana yake na mamlaka yote inaenda kwa mwanaume. Sasa si kwamba wanawake mbinguni hawapo au malaika wanawake mbinguni hawapo, wapo. Lakini kwa sababu ufalme wa Mungu unatawala sawa sawa na ufalme wa duniani unaoona wewe. Sio ufalme wa rais, ufalme wa kifalme. Achana na demokrasia hii. Demokrasia ndio imeleta urais. Ufalme wa kifalme, anapomiliki mfalme, kama ni mfalme wa Uingereza, huyu mfalme si wa Brazil, si wa wapi, ule mwongozo ule, kama ni mfalme wa China huko, yani system ile ya kifalme wanavyoishi wale, ndivyo kwa Mungu ulivyo. Sawa? Yaani Mungu ndo anatawala na Mungu ndo anazungumza na Mungu ndo anaamrisha. Sawa? Kwa hiyo wewe utawala wa kifalme unaoona ule ni kama mbinguni unavyoona. Ukiwa mbinguni wewe hutakuwa na kauli unayo hapa duniani, unajiamulia hapa duniani, unaamua unachokitaka wewe hapa duniani. Lakini ukishafika kwa Mungu hutakuwa na cha kuamua wewe. Ukiwa chini ya mfalme huwezi kuamua chochote. Mfalme akisema nenda, unaenda. Akisema rudi, unarudi. Hata kama atakukosea mfalme utasema asante mfalme. Umeelewa? Wewe usema mfalme umekosea. Utasema asante mfalme hata kama mfalme akosea. Umeona? Ule utawala wa kimungu ndio umeshuka duniani. Sawa? Na kwa sababu hiyo shetani mwenyewe alikuwa analijua hilo, na ndio maana akaenda kumdanganya Adamu. Alienda kumdanganya nani? Hawa, kwa sababu yeye ni mtu ambaye yuko wapi? Yuko chini. Sawa? Yaani uwezo ukaenda moja kwa moja kwa mwenye mali, kwa mwenye nyumba, kwa mfalme, ukamwambia bwana, mimi nataka niharibu nyumba yako hii, tubomoe nyumba yako, unasemaje? Mtu akakuelewa, haiwezekani. Lakini ukimfuata mtoto wa mwenye nyumba, ukamwambia bwana, au mke ukamwambia bwana, kuna hivi na hivi na hivi, ukadanganya danganya pale, unajua kuna hiki na hiki, anaweza akakusikiliza. Lakini mwenye nyumba hawezi akakusikiliza. Na wewe usinitanie bwana, nimepata kazi kujenga nyumba yangu, afu kutania, hakuna. Lakini kwa sababu anayeambiwa hakuhusika na nini? Na gharama. Ndio hayo. Mtu akimfuata mtoto ni rahisi kwa sababu hajahusika na nini? Na gharama. Akimfuata mwanamke ni rahisi kwa sababu hajahusika na nini? Na gharama. Gharama ziko sehemu nyingi. Gharama ziko sehemu nyingi. Umeona? Kwa sasa shetani akamdanganya mwanamke, na mwanamke akafanyaje? Akakubali. Kwa sababu alikuwa hajui gharama iliyotumika, gharama ambayo Mungu aliumba dunia yote, na mpaka gharama ambayo Mungu alitumia, aliamua kumpa mwanadamu amiliki dunia yote na vitu vyote vilivyomo ndani. Yaani ile gharama ambayo Mungu alitumia. Sawa, mwanamke alikuwa hajui. Kwa sababu tunasema mbinguni ni mambo ya kifalme, wanaume ndio wanafanya nini? Wanatawala. Kwa hiyo hata kwenye uumbaji yawezekana mwanamke alikuwa amewekwa pembeni, Bwana kakaa na wazee 24, wanaume wakapanga. Bwana wakati wa kuja mwanamke akaambiwa nenda, kuna mission hii duniani, mwende mkaishi. Umeona? Lakini kilichofanyika inawezekana afanyaje? Hakuambiwa wala hakujua. Kwa hiyo maana ikawa rahisi shetani kumfuata mwanamke na kumdanganya kuliko mwanaume. Kuna singefuata mwanaume, Wakati mwanaume ndio amepewa kutawala vitu vyote duniani? Kwa nini shetani asingemfuata mwanaume? Anajua kwamba sio rahisi kumshawishi, ndio maana akatumia nani? Mwanamke. Kutumia mwanamke. Kwa hiyo kwa sistimu hiyo ni rahisi, sawa, wanawake kushawishika kutenda mema au kutenda mabaya. Inaangalika na nani anakushawishi, anakushawishi nini. Kwa hiyo tunaona wanawake ni wengi makanisani, lakini wanaenda mbinguni ni wachache. Tunaona wababa makanisani wachache, lakini wanaenda mbinguni ni wengi. Sasa hapa ndipo pa kuchekecha. Kwenda tu kanisani haimaanishi kukupa au tiketi ya kwenda wapi? Mbinguni. Umeona? Wengi wanaenda kanisani, wamama wengi wanaenda kanisani, wanajitoa kweli kweli, lakini bado dhambi ameibeba. Dhambi ya nini? Amebeba dhambi ya kimini, amebeba dhambi ya wigi, amebeba dhambi ya rasta, amebeba dhambi za hereni, na anaenda kanisani. Tayari hapo umeshaharibu ile hekalu la Mungu, umeshajiharibu. Tumesoma kitabu cha Enoki, malaika walioasi kwa Mungu ndio wamefundisha kujipodoa, kujiremba, sio Mungu. Malaika waliokimbia ndio wamefundisha hivyo. Uchawi, kusoma nyota, ni malaika walioasi kutoka kwa Mungu. Ni mambo ambayo yalikuwepo, lakini Mungu hakutaka kuyaweka wazi kwa watu, kwa sababu akili za mwanadamu ni ndogo sana kuliko akili za kimungu au akili za kiroho. Kwa hiyo mwanadamu kwa akili za kawaida tu, maana yake angefundishwa hivyo vitu, matokeo yake amefundishwa na ndio kilichotokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana Mungu hakutaka avijue hivyo vitu. Si kwamba malaika hawajui haya mambo, wanayajua, lakini malaika hawafanyi. Kwa nini? Wanamsikiliza aliye mkuu. Lakini wale ambao wameasi ndio wanayafanya sasa, ndio wanafundisha watu. Ukiwa mchawi utakula ndugu zako, utakula damu za ndugu zako. Ukiwa unajipodoa utapendeza mara mbili alivyokuwa. Kwa hiyo utatamanisha watu wengi. Kila unapopita mtu atakutamani. Na pia anasema usitamani. Yaani ukimtamanisha mtu wewe umeshazini naye huyo mtu. Biblia inasema mvae kwa kujistiri. Ukivaa vimini tayari umeshamtamanisha mtu. Kwa hiyo Mungu alizuia kwa makusudi. Angalia hii dhambi inavyoenda. Anasema usijipodoe. Hatusemi kwamba mwanamke uchafu wenyewe umekataliwa, Biblia imekataza uchafu. Mwanamke usitakiwi kuwa mchafu. Lakini uchafu na kujipodoa ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu asijitetee, sawa? Unaposema kwamba usijipodoe, sawa? Kwa maana ukijipodoa utakuwa mzuri, na ukiwa mzuri kuna wanaume wengi watakutamani, au kivaa kimini wengi watakutamani. Katika wale wanaokutamani kama hapo 10, 50, mimi na uhakika katika watu 50 waliokutamani, huwezi ukakosa watu wawili wa kuwabeba hata siku moja. Utachukua wawili, kama una simile ndio utabeba hata watano. Katika 50 ukachukua watano au 10. Ukajua huyu Rajabu unaenda kwa Rajabu saa ngapi? Huyu kwa Michael utaenda juma ngapi? Hivyo kwa sababu cha kwanza umefanya kosa, umejipodoa. Alafu baada ya kujipodoa nini kimetokea? Umewatamanisha watu, umeshatengeneza dhambi ya pili. Alafu baada ya dhambi ya pili ukatengeneza dhambi ya tatu, ukaenda kazini nao. Alafu kutengeneza dhambi ya tatu, dhambi ya nne unakuja kushika mimba. Ukishika mimba hapa unamwangalia nani mwenye pesa pesa hapa, nani mwenye hela hela hapa, nimtupie. Ukishafanya hivyo, ukishafanya dhambi nyingine sasa umeshamtupia huyo. Achana kwenda kutoa mimba, ushamtupia huo mzigo. Kwa hiyo Bwana ni wa kwako.
Sasa kinachotokea unaona sasa, baada ya kukaa siku unasema huyu inaonekana hii mimba nimemfanya akubali kukaa na mimi. Sasa nikifanya mchezo huu atanikimbiza, atanifukuza. Huyu dawa kwenda kwa mganga, kwenda kumtengeneza. Ehe, hao wa kwangu watulie. Kwa hiyo unagonga tena dhambi nyingine, sio ya saba, sio ya ngapi, unaenda pia kwa mganga kwenda kumroga. Lakini chanzo kimetoka kwenye hiki kimoja. Dhambi moja inazalisha nyingine, inazalisha nyingine, inazalisha nyingine. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwenye haki hata anguke mara saba atasimama. Mungu huwapendelea wenye haki, bali watenda mabaya wakianguka wataanguka dhambini, yani watadidimia kabisa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama unafanya dhambi, ukifanya dhambi unazidi kutokomea chini, unazidi kuangamia. Yaani ukifanya dhambi ya kwanza utafanya ya pili na utafanya ya tatu. Lakini kama uko na Mungu, unaishi na Mungu na Mungu anaishi ndani yako, dhambi unaweza ukafanya, ikatokea umefanya, Mungu anasema mwenye haki hata anguke mara saba atafanya nini? Atasimama. Kwa sababu hiyo haujafanya kwa sababu wewe umetaka kufanya, bali umefanya kwa sababu imebidi ifanyike. Sawa? Umefanya hii kwa sababu ifanye nini? Ifanyike. Sasa kuna vitu vingine watu hawavijui. Hapa penye mwenye haki hata anguke mara saba, hapa ndio watu wanashindwa kumuelewa Mungu. Ukisimama na Mungu sawa sawa, kama tunavyoona kwa Esther. Esther alijipodoa akaenda kwa mfalme ili aolewe. Lengo alikuwa kuolewa pale, lengo lilikuwa ni kwenda kuwaokoa wana wa Israeli ambao Hamani tayari ana mpango wa kuwatundika kwenye kamba. Hamani alikuwa tayari ana barua ya kuipeleka, yaani hakuna mtu yote mfalme alikuwa anamsikiza zaidi ya Hamani. Sawa. Na Mungu akaona kabisa hapa hakuna mtu anaweza kaongea nje ya Hamani, mfalme akasikia zaidi ya mke wake. Kwa hiyo ndio Mungu alichokifanya, akamuondoa yule mke aliyekuwepo mwanzoni ili kumpenyesha mke ambaye anakuja kwa kusudi la Mungu ili kuokoa watu wake.
Amen.
Umeona?
Amen.
Sasa umeona Mordekai anamwambiaje Esther? Anamwambia hivi, ukienda huko usiseme kama wewe ni Myahudi. Umeelewa? Ndio unajua kabisa kwamba yule Esther hakwenda kwa kusudi lake, ni Mungu alikuwa ametuma, na Mungu alikuwa anasema na Mordekai. Anamwambia ukienda kule, kwa sababu kule ndani kule kwa mfalme kuna mikakati ya kuwaua Wayahudi. Kwa hiyo ukiingia kule useme ni Myahudi. Kwa nini alimwambia useme ni Myahudi? Ili akiingia kule kazi ya Mungu ifanyike.
Amen.
Umeona? Kwa hiyo Mungu akamuingiza kinyume cha sheria, akajipodoa, akakaa pale, mfalme akamuona, akamchukua. Mara ya kwanza. Mara ya pili akaenda tena kinyume cha sheria, akaenda kwa mfalme, nataka kuongea na wewe. Umeona? Lengo ni kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo hakufanya yeye kwa sababu tu amependa. Kulikuwa kuna sababu mbele.
Amen.
Kwa hiyo wale watu ambao wanaenda makanisani wanavaa hivyo, wanajipodoa, kuna wanaenda makanisani, kuna ambao hawaendi makanisani, na wanafanya hivyo vitu, ni kwamba mnaharibu hekalu la Mungu na Mungu hawezi kukaa ndani yenu. Shida zitazidi kuwa nyingi, zitazidi kuwa nyingi. Umeona zamani vilivyoanza kuja wigi, marasta na shedo, lipstiki na wanja, cha kwanza ulikuwa ukimwona mwanamke amevaa hivyo unasema huyu kahaba, huyu anajiuza huyu. Wale wanaokumbuka zamani, ukimwona mwanamke kavaa wigi kajipodoa, unasema huyu au anajiuza, kahaba huyu, yaani kahaba. Tena ukienda kijijini ndio taharuki kwa kweli. Yaani mpaka sasa hivi kuna vijiji mwanamke akienda amevaa suruali wanabaki wanamshangaa, yaani taharuki. Kijiji kinashangaa, mtoto wa fulani amevaa suruali. Kijiji kizima kinajua balaa.
Umeona? Vipo vijiji vya hivyo. Sasa ikaenda maisha yanazidi kusonga mbele, haturudi nyuma, tunazidi kwenda mbele. Vitu vikaongezeka, vikaongezeka, vikaongezeka. Sasa hivi sasa sio malaya tena, wale ndio wanaovaa mawigi, wanaojipodoa. Sasa hivi ni kila mtu, kila mwanamke ukipita hapo utakuta wamejipodoa. Sawa. Sasa hivi tena na makanisani wanaingia wakiwa wamevaa hivyo. Sasa hivi unakuta sasa maisha yamekuwa ni magumu kuliko mwanzo. Lazima siku hizi maisha ni magumu, maisha magumu, Mungu ameamua kupiga.
Amen. Amen.
Sasa hivi unaona mabinti wadogo wanafanya biashara, wanafanya kazi, wanahangaika kwelikweli. Alafu hata ile yenyewe anaipata, maskini wa Mungu. Unaona kabisa haimtoshi, atafanyaje? Lakini ukimwangalia unamuonea huruma, unasema nimsaidie, lakini haya yote ameyataka mwenyewe. Umeona? Yaani haya yote ameyataka yeye mwenyewe. Sasa mtu hapa anaweza kashangaa, yeye nimeyataka mwenyewe vipi? Wakati mimi maisha magumu, nataka nipate, nataka nisonge mbele. Toka umeanza kuwa mdogo, una miaka 14, si una miaka mingapi, tayari ushaanza kuharibu hekalu la Mungu. Ushaanza kujiharibu na Mungu akaondoka. Toka na miaka 14 ushaanza kupiga wanja. Ushaanza kuondoa kope ambazo Mungu amewekea hizi kope, umezingoa zote na wembe, unaweka za kizungu za kubandika zile za dukani. Sasa wewe jamani, si huruma hii. Kope Mungu amekupa kope, umepewa na Mungu, unazitoa kope na wembe, unabandika zile za dukani. Sasa unategemea utakuwa na maisha hapo, huyo Mungu atakaa hapo kweli? Kwa hiyo umeanza mwenyewe kuharibu hekalu la Mungu, umeanza kujiharibu wewe mwenyewe. Sasa umejaribu, Mungu amekuacha, unaanza kuona maisha ni magumu. Na wewe mwenyewe bila Mungu huwezi ukaenda. Hapa kuna nguvu mbili duniani, nguvu ya Mungu na shetani tu basi, hakuna nguvu yako mwenyewe, ya Mungu na shetani. Akili ndio ya kwako, lakini nguvu, uweza ni wa Mungu au wa shetani. Kwa hiyo wale walio wa shetani wanajua maisha yao, na wale walio kwa Mungu tunajua maisha yetu. Ila wewe ulio katikati ndio utakayeumia. Utafanywa msukule wewe, utapigishwa pesa wewe, utafanyishwa biashara bila kujua. Kwa nini? Kwa sababu umeshaharibu hekalu la Mungu na Mungu ameshajiondokea kwako. Mungu ameondoka kwako, unabaki unalia, shetani anakava nafasi. Shetani anakava nafasi. Wewe angalia, ukienda kanisani kwenye makanisa makubwa makubwa, wanaoanguka mapepo kwa asilimia kubwa ni akina nani?
Wanawake.
Si wanawake? Kwa nini? Maana yake Mungu ameondoka, pepo limeingia ndani yako. Mapepo ndio yameingia ndani yenu, yanawaongoza sasa. Sasa unakuwa mtu wa mwili, unafanya vitu unavyovipenda wewe, unavyotaka wewe, sio alivyokuelekeza Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yako yanazidi kuharibika zaidi kuliko unavyoishi. Shetani anakuambia ukweli kidogo, mengine yote anakuumiza. Kwa hiyo kwenye kale ka ukweli kadogo wewe ndio kanakuchanganya, unashindwa kuelewa. Kumbe anakuumiza zaidi. Pepo linasema ndani ya mtu. Sisi bwana tumetumwa, tumekaa naye miaka 10. Tuhakikishe haendi mbele wala harudi nyuma. Lakini wewe maisha yako ukiangalia unaona kawaida tu. Umeona? Ukiangalia unaona kawaida. Mchawi kukuroga sio mpaka akuue, au shetani sio mpaka akuue. Na shetani anatumia watu, maajenti wako kila mahali, mawakala wa shetani. Wachawi wote ni mawakala wa shetani. Sawa. Kwa hiyo anatumia kila mahali. Kwa hiyo ukimwona mchawi amekuja kukuroga, ndugu, usifikiri amekuja bure bure. Ametumwa. Ila yeye hajui kama ametumwa. Yeye anajikuta tu kwa sababu si pepo iko ndani yake. Yaani pepo na pepo wanawasiliana. Shetani anawasiliana na yule pepo ambaye yuko ndani ya mchawi. Sawa.
Amina.
Shetani anawasiliana na yule jini, pepo ambaye yuko ndani yako. Anawasiliana naye, bwana huyu mtu tunataka 1 2 3. Aha, uko sehemu gani bwana? Mimi niko Tabata. Tabata hapo eh. Kuna kijana kanasali sana kanatuharibia huku. Sasa kwa kuwa wewe uko na mtenda dhambi hapo, sasa uko na mshirika wetu, wakala wetu, Ambaye ni mchawi. Sasa tunataka ufanye hiyo kazi, huyo kijana mshughulikie. Umeona? Kwa hiyo yule mchawi anajikuta automatically tu anapenda au anajisikia kuja kukuroga. Sema ngoja nikamroge huyu, nimkomeshe kabisa. Analinga si nini? Hata kama unasali mchawi hana sababu. Sababu ni shetani kwamba usiende mbinguni. Hata kama ungekuwa unamsalimia mchawi kila siku, unampigia, akiambiwa huwa na usifa, akiambiwa roga na shetani, imekuwa kwako. Hata ungefanyaje? Kwa hiyo hakuna jema ambalo utamfanyia mchawi akalizika.